E bana, dada yetu Zari ama Zarina Hassani, sijui ana nyota gani huyu dada, kwa sababu akiwa amekuwa akituonyesha tofauti za kulea mtoto vizuri na utofauti wa mwanamke ambaye anakuwa ni strong, japokuwa pale katikati tuliona diss nyingi sana kuhusiana yeye na yule mtoto wake ambaye alihusishwa na taarifa za kishoga. Watu walienda mbali sana, watu walipaniki ile mbaya, lakini Zari bana, nachomkubali kukurudisha kwenye reli ni kitendo cha dakika 0 tu. So juzi kati hapa bwana, kuna picha ametupostia ya mwanae akiwa anaelekea shule ama akiwa maeneo ya shule anacheza hivi, akaandika first day of school. So ni ilikuwa inamaanisha kwamba ni siku ya kwanza ambayo mwanae amekwenda shule. Cha ajabu bwana ni kwamba niliona comments za Watanzania hapa nyingi. Kikubwa ni kwamba nilikuwa nategemea nitaona wananzengwe wengi wanamdiss kuhusiana na mwanae ambaye alihusishwa na ushoga, lakini nikaona Zari kawapoteza kabisa baada ya kuonyesha kwamba mwanae tayari amekwenda shule na ni siku ya kwanza. Niliona watu wamempongeza sana, wameanza kumsifia kama kawaida yake kwamba ni strong women na vitu kama hivyo hapo. So nilikuwa naamini huenda maneno yakawa mengi, lakini sijaona tena bwana, watu wamemuelewa sana bibi Zari kwa anachokifanya na anavyolea watoto wake. Nafikiri mimi mwenyewe pia nimependa bana, lakini ikumbukwe tu pia kwamba Platnumz Diamond alidai kwamba ama nani Zari mwenyewe Zarina Hassani aliojiwa kuhusiana na kuwa tayari watoto wake warudi kusoma Tanzania, na alikubali na alisema Tanzania kuna shule nzuri pia ambazo watoto wanasoma vizuri, so kama babake atataka basi yeye yuko tayari kwa watoto waje kusoma huku na atakuwa anakuja kuwasalimia. So nafikiri wamekubaliana na Platnumz mwenyewe kwamba wasome huko South Africa na jamaa atakuwa anaenda kuwapa hai hivi au vipi. So tunamuona kijana wetu bana sasa hivi ameanza shule na ni first day ambayo ameonekana anaelekea shule, ameulamba ile mbaya, anapendeza. Kuna picha zake nyingi sana ambazo jamaa yetu ama kijana wetu anaenda shule akiwa amewaka, mtoto wa Platnumz Diamond kutokea kwa Zarina Hassani. So Platnumz anazidi kuwa mbaba bana kama kijana wetu ambavyo unajua kitendo cha mtoto kuanza shule inamaanisha kwamba hata wewe mtu mzima umekuwa. So Platnumz anazidi kusomesha watoto wake. Kijana wetu ameanza shule bana. Juzi kati pale baada ya maneno mengi kumhusu Zari, oh unalea watoto vibaya, oh watoto mayai sijui nini, na ndio maana inafikia kipindi mpaka wengine wanakuwa magay. Nikajua ni maneno ambayo yatamdisappoint sana Zari. Alikuja akamtetea sana mwanae, na kama kawaida mama yoyote hawezi kupendezewa na maneno mabaya kwa mwanae, lazima atakuja kumdefend na kumwongelea vizuri, na hiki ndicho alichokifanya Zari. Ukiachana na yeye kutupostia kijana wake kwenda shule, kuna picha pia ambayo alituwekea hapa na akaandika maneno fulani mazuri sana kumhusu mwanamke ambaye anajituma, mwanamke ambaye anakuwa na muonekano mzuri na vitu kama hivyo hapo. So nimeona pia watu mmedondoka na comment nzuri sana juu ya Zarina Hassani. Nafikiri Uganda pia unajivunia kuwa na bibi Zari, mwanamke mwenye akili nyingi sana, pia ni hard worker kwa sababu tunaona mafanikio yake na anajituma sana. Japokuwa pale katikati bana, Watanzania naona mlitokwa povu sana baada ya Zari kuambia mnatumia sana, mna cheap bando na ndio maana mnashinda mitandaoni kutukana tukana sana familia za watu. Nafikiri iliwakata steam sana bana. So Zari bana anazidi ama ana deserve kuwa mama bora, japokuwa ana visanga vyake na picha zake huwa tunaziona zile picha fulani hivi ambazo waga zinawatoa watu povu kwamba mama hapigi picha za hivyo bana, lakini ni dakika mbili tu Zari anakurudisha kwenye mstari na anaweza kupostia watoto wake hata wawili hapo, ameshine ile mbaya, na maneno yake huwa anayakubali, na kwa sababu unaona Watanzania pia comment zenu huwa mnamsifia sana, basi naamini Zari ni strong women kama ambavyo mmekuwa mkisema wenyewe kwamba Zari anapambana na vitu vingine vinakaa poa au vipi bana. Lakini kijana wetu bana kwa mara ya kwanza sasa hivi ameianza shule na ni huko huko South Africa, si Tanzania tena kama ambavyo Zari alisema inawezekana, lakini nafikiri wameconfirm bana na Mr. Nasibu bana Nasibu Nasibu, yani nitaka niseme Nasibu Abdul bana, sasa hivi ni Nasibu ni Nasibu Salum Idi Nyange, yani inawezekana. Sasa hatujui kama watoto wa Platnumz shuleni wanaandikishwa kwa ukoo upi. Hapo ndo tutakapojua. Kama tutapata bahati ya kufuatilia sana familia ya Platnumz, basi tutajua kama kina Nillan huko shuleni wanaandikwa Nillan, ni kina Nillan na kina Nillan Nyange au vipi. Kama ni Abduli inaendelea basi tutajua, lakini Naamini kuna mkanganyiko mkubwa sana upo hapa katikati na hatujui kama Tiffah anatumia jina gani huko school. So tuendelee kufuatilia zaidi, nafikiri tutangamua which is which na which is not which, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuweka vitu hadharani bana. Hii ni Gospel Unlocked na nafikiri tutakuwa update ama tutakupa taarifa nyingine zaidi hapa hivi karibuni kumhusu Diamond Platnumz na jina lake la ukoo, lakini pia kumhusu Zari mwenyewe na mwanae, nini kinaendelea kwenye majina ya ukoo huko shule, bila kusahau mtoto wetu kule Kenya ni jina gani ambalo analitumia kwa sasa hivi huko shuleni. So ungana nasi kwa sababu soni tutakuweka hadharani ama tutaweka mbashara nini kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Hii ni Gospel Unlocked na tuko hapa kukuunlock. Endelea kusubscribe, lakini pia hapo chini kuna sehemu una comment, kuna sehemu una like, lakini pia unaweza kushare info zetu kwa ajili ya wengi zaidi kuzipata, au vipi bana? Nafikiri time nyingine ndo kitu ambacho mimi naitwa Sam.